Kesi inayopinga utekelezwaji wa sheria mpya ya fedha itasikizwa tarehe 13 na 14 mwezi ujao. Majaji watatu wanaosikiza kesi hiyo wakiongozwa na David Majanja wametoa mwongozo katika kesi hiyo hii leo ikiwa ni siku ya kwanza ya kusikizwa kwake. Mkurugenzi wa mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPPRA ametakiwa kujiwasilisha mahakamani kueleza kwa nini asiadhibiwe kwa kutotii agizo la mahakama. Mwandishi wetu Zuya Walter anatuarifu zaidi.
In rem, and it binds all the parties, whether they were before.
Kufikia sasa ni zaidi ya kesi 10 ambazo zimejumuishwa mahakamani kupinga utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Katika kesi iliyowasilishwa na Seneta Okiya Omtatah, ombi lake la kumtaka spika wa bunge la kitaifa pamoja na mwenzake wa seneti kufika mahakamani na kuhojiwa zaidi kuhusiana na hati kiapo waliowasilisha mahakamani lilipingwa, jambo ambalo halikumridhisha Seneta Omtatah.
It's a very sad day, my lord, and it is something that we should not take lightly in this country. Otherwise, there is no point for rule of law. If the speakers of parliament can cheat in this court and the judges of the High Court sweep it under the carpet, what are we dealing with?
Nacho chama cha mawakili nchini LSK kikishikilia kuwa sheria inayohusu ushuru wa nyumba ni kinyume cha sheria.
Retrospective application of the provisions of Section 84 of the Finance Act creates a difficulty on the taxpayer because it imposes an obligation both on the employer and the employee to deduct 1.5% towards the housing levy. Salaries have already been processed and paid.
Upande wa serikali kupitia mamlaka ya ushuru KRA pamoja na wakili Kimani Kiragu anayemwakilisha mwanasheria mkuu wakikanusha hilo.
Have to say that the petitioners were not parties before the Court of Appeal when the petitioners are now part of consolidated petitions there. So it cannot be that you can separate them for present purposes because they were not before the Court of Appeal.
There is no difficulty in the implementation of the Act. And even if there was, my Lord, you have in several instances stated that difficulty in implementation of a specific provision cannot override the main objective in implementing of the same. Therefore, on that particular issue raised by Counsel for LSK, we submit that.
Mkurugenzi wa EPPRA Daniel Kiptoo naye ametakiwa kujiwasilisha mahakamani kwa kukiuka agizo la Jaji Mugure Thande la hapo awali la kumzuia kutekeleza bei mpya ya mafuta. Awali mahakama kuu ilisitisha utekelezwaji wa sheria hiyo. Hata hivyo, serikali ilipata afueni katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya rufaa ambayo iliondoa amri hiyo ya mahakama kuu kwa muda. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.